Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mmoja wa waasisi wa taifa na mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru aliyefariki leo alfajiri katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amesema taifa limempoteza mtu muhimu ambaye alitoa mchango mkubwa katika juhudi za kupigania uhuru na baada ya kupata uhuru akiwa mtumishi mtiifu wa chama cha TANU kisha Chama cha Mapinduzi CCM na katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya serikali. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa anatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mara baada ya kujeruhiwa na mbwa wa nyumbani kwake sehemu mbalimbali za mwili wake. Azam News imefika nyumbani kwa marehemu Kingunge na kuzungumza na mwanaye Kinjekitile ambaye amesema baba yake alianza kutibiwa katika hospitali hiyo tangu Disemba 22 ya mwaka jana.
Baba alilazwa kwa sababu ya kushambuliwa na mbwa, lakini baadaye akapata complications za moyo, mafigo, maini na mapafu, ambaye ndo mpaka anafariki. Walikuwa madaktari wajaribu kumtibu. Hospitali ya Muhimbili na manesi na ndugu jamaa, mapadri, kila mtu alijaribu kila kitu, lakini sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi. Mipango ya maziko ipo, lakini bado haijapangwa kwamba inafanyika lini na saa ngapi.
Kabla ya mzee Kingunge kufikwa na umauti, viongozi mbalimbali wa serikali na wa siasa akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli na Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad walifika katika hospitali ya Muhimbili na kumjulia hali.
CCM ni chama changu.
Ndio.
Nimetoka tumeachana, lakini nimefanya kazi zote, nimekiunda mimi kile. Kwa hiyo hakiwezi kuwa kinyume changu hata kidogo.
Basi asante sana mzee wangu. Hayo maneno yako ni muhimu sana.
Asante.
Mzee Kingunge ni mwenzangu, tumetoka mbali, tulikuwa sote katika kamati kuu ya CCM wakati wa mwenyekiti Mwalimu Nyerere, na ndio tuliounda sekretarieti ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi.
Mipango ya mazishi ya kiongozi huyo inaendelea nyumbani kwa marehemu jijini Dar es Salaam. Upendo Michael, Azam News.
Tumekuandalia wasifu wa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru kama unavyosimuliwa na Ben Mwang'onda.
Kingunge Ngombale Mwiru, mzee mkongwe katika siasa za Tanzania, alizaliwa mwaka 1930. Kingunge alifahamika kati ya wanasiasa wa Kongo waliopigania uhuru wa Tanganyika, harakati zilizoanzishwa na hayati Mwalimu Nyerere kupitia chama cha TANU na kupata uhuru mwaka 1961. Alikuwa ni miongoni mwa watumishi watiifu waliokuwa TANU na baadaye kwa mjumuiko na chama cha Afro Shirazi cha Zanzibar na kuunda CCM mwaka 1977. Pamoja na nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika akiwa serikalini, mwaka 2000 Kingunge alichaguliwa na rais wa zamani Benjamin Mkapa kuwa mbunge wa bunge la Tanzania. Kati ya mwaka 2006 Kingunge aliteuliwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete kuwa mshauri wa mambo ya siasa. Ni majuzi tu mkewe Peras Kingunge aliaga dunia. Japo Kingunge alikuwa mgonjwa, alipata wasaa wa kumwaga mkewe kipenzi.